بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. وأخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى في الصحيح عن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين أنها قالت: والله من حدثك أن النبي صلى الله عليه وسلم كتم شيئا مما أنزل إليه أو عليه فقد كذب. ويقول فضيلة الشيخ العلامة الفقيه أبو عبد الله محمد بن صالح العثيمين عليه رحمة الله في مجموع فتاواه: إن وجوب البيان وعدم الكتمان فرض عظيم افترضه الله سبحانه وتعالى على أهل العلم ومن نحى نحوهم من طلاب العلم المستفيدين. ثم قال: لأن القيام بذلك سبب أساسي لحفظ الدين وانتشار أحكامه في العالمين، وأن الإعراض عن هذا الواجب سبب لضياع الدين بين أهله، وذلك هو الخسران المبين. انتهى Kalamuhu rahimahullah. Ndugu Waislamu, baada ya kutanguliza shukurani kwa Allah tabaraka wa taala, kadhalika kumpelekea sala na salamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo mimi katika khutba hii nitachukua nasibu yangu katika kuikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusheni nyie ambao mnanisikiliza na wale ambao utawafikia wao ujumbe huu juu ya suala ambalo ni muhimu sana, na umuhimu wake inda tulabi alilm, kwa wanafunzi wenye kusoma ilmu za kisheria unaongezeka maradufu kuliko umuhimu wake kwa watu wa kawaida. Ala wa huwa alqiyamu bibayani alhaq, ni suala zima la watu kusimama na kuitangaza haq bila kuificha. Suala hili tuna wajibu kama tulabu alilm, kama Waislamu, kukumbushana zaidi ya mara moja, iwe ndiyo kawaida yetu katika mazungumzo yetu, katika masomo yetu, umuhimu wa watu kuibainisha haki aliikusudia Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pasi na kuificha. Katika kuianza khutba hii, napenda niyatangulize maneno mazuri ambayo ameyasema Al-Sheikh Al-Allama Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen alayhi rahmatullah katika Majmuu Fatawa wa Rasail Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, wakati ameulizwa kuhusiana na hadithi ya Abdullah ibn Amr bin al-As radhiyallahu ta'ala anhuma. الحديث أخرجه الإمام حاكم في المستدرك. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله aliulizwa kuhusiana na hadithi hiyo, hadithi ambayo itakuja katika khutba yangu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man katama ilman aljamahu Allahu yawma al-qiyamah bilijamin min nar. Ibn Uthaymeen aliulizwa usahihi wa hadithi hii, kadhalika na maana yake, akayasema aliyoyasema mpaka kafikia kuyazungumza haya ambayo nimeyasema mimi. Faqala rahimahullahu ta'ala, inna wujuba albayani wa adama alkitman fardhun adhimun, hakika uwajibu wa kubainisha haq pasi na kuificha hiyo haq ni faradhi kubwa mno. Iftaradahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ahli alilm, ni fardhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia wenye ilmu, ahlul ilm, ulama. Kadhalika waman naha nahwahum min tulab alilm almustafidin, vile vile wajibu huu wanao wale ambao wanapita mapito ya ulama katika wanafunzi wenye faida, wana wajibu wa kuibainisha haki na kuto kuificha. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, lianna fi dhalika au lianna alqiyama bidhalika sababun asasiyun lihifdhi ddin wa intishari ahkamihi fi alalamin, kwa sababu kusimama katika kulifanya hilo suala La kubainisha haki. Kusimama na kazi hii ni msingi, ni sababu ya msingi mno katika kuhifadhi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ni sababu ya kuenea ahkam za dini kwa watu. Haya yanapatikana kwa kusimama watu kubainisha dini. Dini inahifadhika na ahkam za dini zinafahamika kwa watu. Wa anna al-i'rada an hadha alwajib, Shekhe anaendelea akisema, na hakika kupuuza wajibu huu, kuupa nyongo wajibu huu, basi ni sababu ya kupotea dini mbele ya watu wenye dini. Dini inapotea kwa sababu watu wameutupilia mbali uwajibu wa kubainisha. Na shekhe yasema, na hii ndiyo hasara iliyokuwa kubwa zaidi. Ya lahu min kalam wa ya laha min nasiha, maneno yaliyoje haya aliyotaja mwanawachuoni huyu min aimmati hadha al-asr rahmatullahi ta'ala alayhi, akitukumbusha uwajibu wa kusimama na suala zima la kuieneza na kuitangaza dini ya Allah tabaraka wa taala, na kwamba suala hili ni faradhi kubwa mno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia maulama, bali wanafunzi wenye faida katika ilmu hawawezi kuukwepa uwajibu huu. Uwajibu huu unawahusu, na wao wasimame kwa kadri ya maarifa yao, kwa kadri ya yale ambayo wameyajua kutoka kwa wanawachuoni, wayafikishe kwa watu. Na kwa utaratibu huu Uislamu unahifadhika, bali mafundisho yake mazuri yenye samaha yanaenea kwa watu. Ayuha nnas ibadallah, enyi watu wajua Allah tabaraka wa taala, suala la kuficha ubainifu pale ambapo umeujua na kudharau kazi hii ya kubainishia watu dini, Allah tabaraka wa taala amelizungumza kwa makemeo kwa wale ambao wamelidharau hili, wakawa wana bayan, wana ilmu, lakini wakaacha kusimama kuibainisha ilmu hiyo kwa watu. Na hakika ukiisoma Qur'ani utaona namna Allah tabaraka wa taala anavyowazungumza ulama wa ahli kitab na ahadi walioichukua kwa Allah tabaraka wa taala ya kuibainisha haq, lakini kwa ukaidi waliokuwa nao watu hawa walikwenda kinyume na ahadi waliompa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hili alikuishia kwa ahlul kitab, bali tutaona vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwajibishiwa na yeye kubainisha haq kwa viumbe, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisimama imara kwenye kazi hii. Kadhalika wale waliokuja baada yake mina salaf, katika wema waliotangulia. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna fanabadhuhu waraa dhuhurihim washtarau bihi thamanan qalila fabisa ma yashtarun. Allah tabaraka wa taala katika aya hii iliyo ndani ya surat Ali Imran asema, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, wakumbushe pindi Allah tabaraka wa taala alipochukua ahadi kwa wale waliopewa kitabu, yani alulamau minhum, wale wenye ilmu katika wao, latubayinunnahu linnasi wala taktumuna, na mtabainisha hiyo ilmu ya kitabu mliopewa kwa watu na wala msiifiche. Hii ni ahadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliichukua kwa wanawachuoni wa ahli kitab. Lakin kaifa kana raddu fi'lihim, yalikuwaje majibu yao watu hawa? Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, ay tarahuhu, waliitupa ilmu ya kitabu nyuma ya migongo yao, bali washtarau bihi thamanan qalila, ay wabauhu bikitmanihi, waliiuza ilmu kwa kuificha. Kuuza hapa ni kwa kuficha.
Kwa thamani ndogo kabisa ya dunia. Fabisa ma yashtarun, uuzaji mbaya kabisa huo walioufanya. Hawa ni wanawachuoni wa ahli kitab ambao walichukua ahadi kwa Allah tabaraka wa taala ya kuibainisha haki na elimu ya kitabu walichopewa, lakini ahadi hii hawakuitii, walikwenda kinyume, bali wakatupilia mbali ahadi ya Allah tabaraka wa taala na elimu waliopewa ya kitabu. Kibaya zaidi, walibadilisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala kwa thamani ndogo ya kidunia. Walipewa wakayaficha yale ambayo ameyataka Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutafuta maslahi madogo ya kidunia. Hili limebakiwa ni mfano mbaya ambao unapigwa kwa wanawachuoni waovu kama hawa ambao wanaficha haki ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa. Lakini hii wajibu wa kubainisha haki au kuishiwa kahawa tu wa ahlul kitab, maulama wa ahlul kitab, bali wajibu huu uliendelea mpaka kwenye umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam naye aliamuriwa na Allah tabaraka wa taala kuifikisha haki, kama aya niliyoisoma katika Surat Al-Maida, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe Mtume. Allah tabaraka wa taala nadahu bismi risala, Allah tabaraka wa taala amemuita mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa jina la risala, kwa sababu jambo ambalo ataka kumwambia linahusu risala aliyopewa. Ya ayuha rasulu, ewe mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha kile ambacho kimeteremshwa kwako wewe kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al, wa in lam taf'al, na usipofanya hivyo, fama ballaghta risalata, wewe hujafikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Usiposimama na kufikisha kwa watu haya ambayo umepewa, basi wewe utakuwa hujafikisha ujumbe aliokusudia Allah tabaraka wa taala. Wallahu ya'simuka minan nas, na Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga wewe, ni mwenye kukikinga wewe na watu wenye uadui na da'wa yako. Aada, wale maadui wa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah kampa ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumlinda nao. Kwa hiyo fikisha ujumbe, wala usiwajali uadui wao. Allah subhanahu wa ta'ala kadhamini ulinzi. Inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, Allah tabaraka wa taala hawaongozi watu makafiri. Katika aya hii Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameitaja riwaya kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha katika kitabu tafsir, wakati anatafsiri aya hii, qalat Aisha radhiyallahu anha, man haddathaka anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam katama shay'an mimma unzila alayhi faqad kadhab, atakayekusimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaficha chochote katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala alimteremshia, huyo amesema uongo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qama bihadha alwajib khaira qiyam alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliusimamia wajibu huu wa bayan, kisimamo cha sawasawa. Fabayana hadha ad-din biaqwalihi alayhi salatu wassalam, bal biaf'alihi wa taqriratihi. Mtume alayhi salatu wassalam alibainisha dini hii kwa maneno yake yaliyojaa katika sunna zake, na kwa vitendo wakaviona masahaba zake, na kwa takrirat, mambo yanayofanywa na masahaba zake mbele yake, naye anayakubali. Kwa njia zote hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama kuibainisha da'wa aliyoambiwa ailete. Na kwa hakika Mtume alayhi salatu wasalam hakusita kwa kuhofia uadui wa wapinzani wa da'wa yake, bali alikuwa mtiifu kama alivyomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio mlinzi wake, bali aliwapa nyongo kwa kuwa alijua analindwa na ulinzi wa Allah tabaraka wa taala. Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ay adhhir, Simama na udhihirisha kile ambacho umeamrishwa, lakini wape nyongo wajinga, waaridhu anil mushrikin, na uwape nyongo washirikina, usiwajali. Huu ndio ulikuwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuanzia ameianza da'wa yake mpaka anafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad tarakana ala almahajjati albayda, mpaka anafariki Mtume alayhi salatu wasalam ametuacha katika viwanja vyeupe, katika usafi wa dini. Dini yetu haitatizi, mambo yote yako wazi, ameyaweka wazi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La yazighu anha illa halik, hatopotea katika uwazi huo wa dini isipokuwa aliyekadiriwa upotevu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuacha kutubainishia mpaka adabu za ukidhi haja, jambo duni la mwisho ambalo pengine wengine wakadharau mafundisho hayo kwa kuwa sehemu yenyewe inadharaulika, ni sehemu duni, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliwacha hili, alitubainishia namna gani tukidhi haja, tukidhi haja wapi, tukenda twende vipi. Yote haya aliyatilia umuhimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi da'watihi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, usidhani kwamba watabakia salama wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa ilmu na maarifa katika dini kisha wakaficha na wasiwabainishie watu, ilmu zao zikawa za kwao, wakafanya ubakhili katika ilmu kwa sababu ya husda na roho mbaya, kwamba akiwafundisha watu watakuwa kama yeye au watamzidi. Usidhani kwamba wenye kufanya tabia hii wako salama. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim. Al-Baqara. Allah tabaraka wa taala anasema akikemea wale wenye tabia ya kuficha ilmu, hoja walizokuwa nazo, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda, hakika wale ambao wanaficha kile tulichokiteremsha katika bayinat, ay dalail wadihat, katika dalili za wazi wazi, walhuda, na wanaoficha muongozo, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada ya kubainisha uongofu huo kwa watu kwenye kitabu, ulaika yal'anuhumullah, hawa ni wale ambao Allah tabaraka wa taala anawalani watu wenye kuficha ilmu na huda, wana laana ya Allah tabaraka wa taala, ay matrudun min rahmatillah tabaraka wa taala, ni wenye kufukuzwa katika rehema za Allah tabaraka wa taala kwa dhambi la kuficha ilmu. Wayal'anuhum llainun, na wanawalani watu hawa wenye kulani. Qala almufassirun rahimahumullahu taala, allainun humul malaikatu walmu'minun, wenye kulani ni malaika na ni waumini wanawalani hawa. Waqala alakharun, wakasema wengine, allainun dawabu lard, ni vyote vyenye kutembea juu ya ardhi, min alhasharat waddudat walhayat, kullu ma tadubu ala wajhi al-ard, vyote vyenye kutembea juu ya ardhi vinawalani watu wenye mchezo wa kuficha elimu, wadudu, wanyama na vyote ambavyo viko juu ya ardhi hii vya walani hawa. Illa alladhina tabu, ila wale ambao wametubia, wa aslahu, na wakayatengeneza yale walioyaharibu, wabayanu, na wakayabainisha yale walioyaficha, faulaika atubu alaihim, hao Ndio wale ambao wanawasamehe juu yao. Wa ana tawwabu rahim, na mimi yani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Aya hii ni waid shadid liman yaktumu alilma, kwa yule ambaye anaificha ilmu baada ya kuwa nayo. Bali Allah tabaraka wa taala amewalaumu sana kwa tabia hii ahlul kitab, kama nilivyozungumza, ya ahlal kitab lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, enyi wale waliopewa kitabu, kwa nini mnaifunika haki na batil na mnaificha haki hali ya kuwa mnajua? Allah ameyazungumza haya katika surat Ali Imran. Kwenye Bakara anawaambia wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, msiifiche msiifunike haki na batil na mkaificha haki hali ya kuwa mnajua. Aya zote hizi ahlul ilm wanazitaja katika makemeo na ubaya wa watu kuificha ilmu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaacha kusimamia wajibu albayan. Ayuha nnas ibadallah, fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, fahamuni enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema min hadithi Abdullah ibn Amr bin al-As عند الحاكم في المستدرك قال عليه الصلاة والسلام من كتم علما ألجمه الله bilijamin min annar, yoyote atakayeficha ilmu, yoyote atakayeificha ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala atamziba mdomo wake kwa lijam, kwa kifaa cha kuzibia mdomo kitokanacho na moto. Lijam ni ala tudau fi fami dabba, ni kifaa ambacho kinawekwa katika mdomo wa mnyama, ima kwa kumwongoza katika safari au kulinda shari za meno yake asije akawaumiza watu. Sasa hawa ambao wanaacha kuvitanua vinywa vyao kuielezea ilmu na kuibainisha ilmu kwa watu, kinyume chake wanaificha, adhabu yao Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuiziba midomo yao kwa lijam itokana na moto wa Jahannam. Hadithi kama hii kwa riwaya ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam at-Tirmidhi wa inda Abi Daud qala alayhi salatu wassalam man suila an ilm fakatama, yoyote atakayeulizwa kuhusiana na ilmu akaificha ilmu, waid uliotajwa katika hadithi ya Abdullah ibn Amr bin al-As ndio huo huo ameutaja waidi huo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya Abi Huraira. Fa inda sharhi hadha alhadith, hadithi Abdullah ibn Amr bin al-As, kwenye kusherehesha hadithi hii ya Abdullah ibn Amr bin al-As, qala al-Imam al-Hafidh Ibn al-Athir alayhi rahmatullah kama fi an-Nihaya, amesema mwanachuoni Hafidh Ibn al-Athir ndani ya kitabu chake An-Nihaya, chafahamika mno kwa wanafunzi. Qala rahimahullahu ta'ala, almumsiku anil kalam mumathalun biman aljama nafsahu bilijamin walmuradu bililmi ma yalzamuhu ta'limuhu wa yata'ayyanu alayhi. Anasema mwanachuoni huyu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yule ambaye mwenye kujizuilia kusema katika ilmu, mwenye kujizuilia kusema, mwenye kuyazuia maneno ya ilmu, amefananishwa na yule mtu ambaye amejifunga mdomo wake kwa lijamu. Na makusudio ya ilmu katika hadithi hii ni ile ilmu ambayo inamlazimikia mtu kuifundisha, bali inawajibika kwake kuifundisha ilmu hiyo. Kisha akapiga mfano mzuri, asema kaan tara rajulan haditha ahdin bilislam la yuhsinu salata waqad hadara waqtuha, mfano umuone mtu mgeni katika Uislamu, mtu kasilimu, hajui, hawezi kuswali na tayari muda wa kuswali umefika. Fayaqul, mtu huyo akawa anasema allimuni kaifa usalli, nifundisheni vipi nitaswali. Wa kaman jaa mustaftia fi halalin au haram, na mfano wake ni kama yule anayekuja kwako hali ya kuwa anatafuta fatwa katika jambo la halali au la haram, anatafuta kujua. Asema yalzamu fi hadha wa fi ghairihi, yalzamu fi hadha wa fi ghairihi ta'rifu aljawab.
Inalazimu katika hali kama hii, yani sura ya kwanza aliyoitaja na ya pili, na katika hali nyingine ambazo hajazitaja, ni wajibu kufahamisha jawabu. Umpe huyu ambaye hajui kuswali muongozo wa kuswali, umpe huyu ambaye anatafuta fatwa kwako, ima ya halali au ya haram, muda wa kuwa una ilmu na hilo umpe. Waman manaa istahaqqa alwaid alwarida fi alhadith, intaha kalamuhu rahimahullah. Na yule ambaye atajizuilia na kufanya hivyo akaacha asimfundishe huyu, atastahiki waidi ambao umekuja katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nnas, akhraj al-Imam Ahmad rahimahullah fi musnadi min hadith Abi Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam Ahmad rahimahullah ametaja riwaya katika musnadi yake, kaitaja kwa isnadi yake yote kutoka kwake mpaka kumfikia Abu Nadhra. Na Abu Nadhra rahimahullahu ta'ala tabi'iyun jalil, yarwi hadha alhadith an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Na Abu Nadhra naye anaipokea hadithi hii kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ala la yamna'anna ahadakum haibatu an-nas an yatakallama bihaqqin idha alimahu au ra'ahu au sami'ahu. Baadhi ya riwayati imekuja idha ra'ahu au shahidahu au sami'a. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahamuni, kusimzuilie mmoja wenu kuwaogopa watu, kusimzuilie mmoja wenu kuwaogopa watu na kuizungumza haki ambayo yeye ameijua, haki ambayo yeye ameiona, haki ambayo yeye ameisikia. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tuyazingatie, tuyatafakari. Anasema kusimzuilie mmoja wenu kuwaogopa watu na kuzungumza haki ambayo yeye ameijua, ameiona au ameisikia haki hiyo. Abu Sa'id radhiyallahu ta'ala anhu, kwa uzito wa masulia ya hadithi hii, qala wadidtu anni lam akun sami'tuhu, nikatamani mimi lao ningekuwa sijaisikia hadithi hii. Li'idham mas'uliyati alhadith, kwa uzito masulia ya hadithi, kwa maana chochote alichokijua kwa kukiona au kukisikia ni wajibu wake kukibainisha, na wala kuogopa watu kusimzuie kufanya hivyo. Na hii ndiyo sehemu ya mtihani. Bali Abu Nadhra, rawi ambaye anapokea riwaya hii kwa Abu Sa'id, naye akasema baada ya hapo, wallahi wadidtu anni lam akun sami'tuhu, na mimi pia nimetamani lao ningelikuwa sijaisikia riwaya hii kutoka kwa Abi Sa'id. Na hii ni katika sampuli za musalsal, wamefanana ruwat katika kulipokea tamko la hadithi. Musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi anba'ani alfata kadhaka kad hadathanihi qaima au ba'da an hadathani tabassama. Kwa hiyo kuna tasalsul hapa kwa mwenyewe Abu Sa'id warawi anhu rahimahumullahu jamia. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haijawabebesha hawa majukumu peke yao, bali na sisi. Kile ambacho tumekijua kwa kukisoma, kukisikia, kwa njia yoyote ile ya kupata elimu, tuna wajibu wa kukifikisha, na wala tusiogope watu katika kufikisha haki hiyo, muda wa kuwa unaitumia misingi inayokubalika mbele ya ahli sunna wal jamaa katika kufikisha da'wa, basi fikisha, na wala watu na heshima zao kwamba watachukia, wataleta uadui, isiwe ni kikwazo cha kuzuia wewe kuisema haki hiyo. Na hapa ndiyo sehemu ya mtihani. Watu wangapi wanapata mtihani wa kuzungumza haki, bali kutahadharisha na muharramat, achilia mbali kuhamasisha taa, kwa sababu wenye kufanya haramu hizo au wazembe wa hizo taa ni watu ambao wanawaogopa. Mtu ni mwalimu mwenye kumlipa mshahara, ana mukhalafat. Mwalimu huyu kwa njaa aliyokuwa nayo na udhaifu wa dini aogopa kubainisha mikhalafa ile, kwa sababu mshahara utakatika. Anakuwa anafunika funika mabiwi haya, akizungumza maneno hayang'ai, atazungumza atoe mifano ya mbali yazunguke, kumbe yamkusudia yaliyo hapo.
Watu wanaishi miaka hawaelewi hutuba zake, haeleweki darsa zake, amkusudia nani? Wako watu hawa wananeemeshwa, wanadhaminiwa na ahlul bid'a min alibadhiya washia na mfano wao. Watu wanadhaminiwa na maibadhi na mashia, wanadhaminiwa na watu wa bid'a. Hawezi kuwazungumza moja kwa moja, utamwona akichenga na kuzunguka kwa sababu anahofia maslahi yake. Wewe ni mfanyakazi, bosi wako anakwenda kinyume na dini, hafanyi awamir, waogopa kumwambia haki, kumfikishia nasaha ya Kiislamu, kwa sababu huenda kibarua chako kitaota majani. Swala hili ni zito kuliko wanavyofikiri. Mkeo waogopa kumwambia maneno ya sawa sawa, kwa sababu atachukia. Akichukia ataondoka, nawe wampenda, umesokotwa na mwanamke yule, hutaki anune. Huyu bwana ukimwambia akasirika aondoka, mimi sijamwacha kile aondoka na saa. Sasa hili la kuhofisha kwamba mke wangu ataondoka, hapendi kuambiwa maneno, vaa hijabu wewe, jichunge na haya za Kiislamu, swali. Mtu amuogopa mkewe kwa sababu ataondoka. Hofu ya watu, anaacha kuitangaza haki kwa sababu hiyo. Ayuha nnas ibadallah, enyi watu waja wa Allah tabaraka wa taala, mimi nimeyazungumza maneno haya kwenye hutuba yangu hii kwa munasaba maalum, na nitamalizia kuusema munasaba huo na kuimaliza khutba hii biidhnillahi alkarim. Sisi katika markazi yetu hii Ma'hadu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiya, tumo katika mwezi wa mwisho wa masomo. Baada ya mwezi huu yafahamika ni ijaza, tunakwenda mapumziko, likizo kwa takriban miezi mitatu. Walillahi alhamd, kwenye kipindi cha mwaka mzima watu wamesoma mambo mengi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wana maarifa kabla ya hapo katika baadhi ya mambo ya dini, nina imani kwamba maarifa yao yameongezeka, na wale ambao walikuwa hawajui chochote, basi kuna hatua fulani wameipiga, yategemea juhudi aliyoifanya mtu hapa. Nakusudia kusema kwamba wanapatikana katika wanafunzi, yujadu min baadhi talaba, kunapatikana katika baadhi ya wanafunzi hapa kwenye markazi hii wenye uwezo wa kuwafundisha watu dini. Ana uwezo wa kukaa na kusomesha Qur'an, ana uwezo wa kuwaswalisha watu swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana uwezo wa kuwahutubia watu, ana uwezo wa kutembea msikiti huu na ule, kijiji hichi na kile, akawakumbusha watu tauhid, sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Wapo wenye uwezo huo. Ittaqullah fi hadhihi al-amana, mcheni Allah tabaraka wa taala kwenye amana mliyokuwa nayo. Usisikie likizo ukajua ni wakati wa kulala, kufika nyumbani asubuhi mpaka jioni walala, labda ukiamshwa ni kula, sikwambii hiyo swala, labda njaa ndio itakuamsha. Pana baadhi ya watu wako hivi, la yuraji'u al-ilm, hairejee ilmu wala isoma, wala yad'u ilayhi, wala hailinganii hali ya kuwa ana uwezo. Hatusemi kwamba uyalinganie usiyoyajua, ujibebeshe mambo usiyoweza, biqadri almustataa, ufanye kwa kile ambacho unakiweza. Ikiwa watu wengine hawakuelewi, anza na watu wa nyumbani kwenu. Mfundishe baba yako kusoma Qur'an, mfundishe mama yako, wafundishe wadogo zako, wafundishe jamaa zako, watu msikitini kwenu. Anza da'wa, usizembee huu wakati. Ninatoa changamoto na nasaha kwenu na kwangu na kwa yeyote ananisikia katika tulabul ilm, tukipata furas katika likizo zetu tuzitumie katika da'wa ila Allah tabaraka wa taala. Al-umma fi dhayaa, umma umepotea, watu hawajui haki. Wallah, watu wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala kwenye ibada zao na wanajiita ni Waislam. Shirkiyat dhahira, albid'a bishatta anwa'iha dhahira fi al-umma, almukhalafat min almaasi walmunkarat ammat albilad walibad, imeenea kwa watu na miji. Mwadhani kwamba maovu haya nani ambaye atayapigania kuyaondosha ikiwa sio tulabul ilm? Wadhani kwamba elimu yako kifanya ni ya kwako na hutoi msamaha wowote katika kuwafikishia wengine, balaa hili litaondoka kirahisi? Kwa hiyo nasema kila mmoja kwa uwezo wake, tuchukue elimu tuliyopewa hapa. Ni changamoto kwetu, ni wajibu kuifikisha kwa kadri tunavyoweza. Bana, watu wanajidharau hapa.
Hufika wakatulia wasifanye chochote, na wana uwezo wa kufanya mengi. Mwingine anatakwa hasa, tawafahamu baadhi ya vijana wanalalamikiwa na wazee wao, huyu amekuja kusoma huko, karudi hapa tufundishe, hataki, twampangie vipindi vya swala haonekani. Sasa hatumuelewi, watu ambao hawajasoma wana afadhali kuliko yeye. Baadhi ya wazazi wanalalamika, wanatarajia kwako kheri, kwa kukaa kwako hapa utarudi uwasaidie, usaidie jamii yao. Ndio maana wanagharamika, wanakusaidia. Ukipiga kelele wataka samaki umepewa, wanatarajia kheri yako. Nawapa nasaha na kuipa nafsi yangu, wallahi suala la kusimama na kuifikisha haki ni wajibu wetu. Hutoki wewe, ushajua una wajibu wa kusema. Huwezi kuzungumza muhadhara katika msikiti, unao jamaa zako wa karibu, unao wazazi, unao ndugu zako, una rafiki zako. Umetumia elimu yako ulionayo kuwashawishi, angalau ukamshawishi kusoma. Mwakani naye akaja kusoma kama wewe, kaambia mwenzangu, uko nyuma wewe, mimi nilikuwa hivyo, sijui kusoma Qur'an, sijui kabisa herufi za Kiarabu, naona kama za Kichina, siwezi kusoma. Lakini leo alhamdulillah, mwaka mmoja ninasoma, ninafahamu hichi, nimejua kuswali, nimejua kutawadha, kuna kadha. Angalau kumshawishi jamaa yako, ndugu yako, kuacha alionayo muda wa kuwa ni jahil katika dini ya Allah tabaraka wa taala, na kuja katika marakiz alilm. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Aqim as-salah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Hadi jamada.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استقيموا واعتدلوا، استووا صفوفكم، أقيموا صفوفكم.